Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'aish qalilan ma tashkurun. Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin. Qala ma mana'aka alla takuna minas sajidin. Qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk. Qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Tunaondokea kwenye sura yetu hii ya 7 kwenye aya ya 10 leo. Allah anatukumbusha neema zake alizotuneemesha ambazo ndani yake mna uthibitisho na mna dalili ya kutambua uwepo wake na uwezo alionao. Kama binadamu anafahamu, anatumia vizuri akili yake, akizingatia aya hizi, mna ishara nyingi zinazoonyesha uwezo wa Mola Muumba. Lazima kiumbe amtambue muumba wake. Sasa kuna wengine kwa bahati mbaya wanasema hakuna Mungu kabisa. Sasa haya yanayozungumzwa hapa kayafanya nani? Ni suala la mwenye akili kujiuliza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walaqad makkannakum fil ardi, kwa hakika tumekumakinisheni ardhini, tumefanya ardhi kwenu iwe makani, mahala ambapo pana uwezekano pekee wa maisha, uhai, pamefanywa ni juu ya ardhi yetu hii. Kuna sayari nyingi zinazofuatana na jua, zote hazina maisha, hakuna viumbe wanaoishi kama sisi. Viko viumbe ambavyo Allah mwenyewe tu ndo anavijua, lakini suala zima la maisha limewekwa hapa kwenye ardhi peke yake. Wanyama, binadamu, wadudu, ndege, samaki, nini, vyote tumewekwa hapa kwenye kijitufe kidogo cha ardhi, kwenye maisha haya ya muda. Tena kwenye maisha ya milele Allah ndo anakunjua ulimwengu unakuwa mpana, kila mtu anapewa kama ardhi mara 10, kila mtu mmoja aliyefanya vizuri. Lakini kwa sasa mahala pa maisha Allah kafanya juu ya ardhi hii tu, ndo anachozungumza sasa. Kwa wasomi wote wenye fani zote za taaluma walizingatia hilo tu moja, aliyefanya ardhi hii kuwa ndo mahala pa maisha ni nani? Jawabu itapatikana. Walaqad makkannakum fil ardi, kwa hakika tumekumakinisheni katika ardhi. Waja'alna lakum fiha maaisha, tukajalia uwezekano wa maisha, uhai upo kwenye hiyo ardhi tu peke yake. Qalilan ma tashkurun, hiyo ni neema kubwa Muumba aliyowafanyia viumbe wake, lakini shukurani yenu ndogo. Nyinyi mlioneemeshwa, shukurani yenu ndogo. Walaqad khalaqnakum, na kwa hakika tuliwaumba, yani tunaambiwa sisi binadamu. Thumma sawwarnakum, alafu tukakupeni shape, sura. Kuumba ni kitu kimoja na taswir ni kitu kingine, nadhani mnafahamu hivyo. Thumma qulna lilmalaikati isjudu li Adam, alafu tukawaamrisha malaika baada ya nyinyi kuwaumba na kuwapa sura, Tukawaamrisha malaika, usjudu li Adam, msujudieni Adam. Fasajadu, malaika walitii agizo hilo wakasujudi. Illa Iblisa, isipokuwa kuna kiumbe mmoja akakataa, Iblis. Lam yakun minasajidin, hakuwa miongoni mwa wenye kusujudi, peke yake yeye ndo kagoma. Qala, aliyetoa agizo Allah akamuuliza, ma mana'aka alla tasjuda idha amartuki, wewe kilichokuzuia kusujudi wakati nimeshatoa agizo kitu gani? Qala, Iblisi akatoa sababu yake kwa nini hakusujudi. Akasema, ana khairu minhu, mimi ni mtukufu zaidi, ni bora zaidi kuliko huyo unayeniamrisha nimsujudie. Sujida yenyewe sio ya kumwabudu, ni saluti, ni kumpa heshima. Sasa kwa vigezo vyake Iblisi anasema, badala ya yeye kuniheshimu mimi unaniamrisha mimi nimheshimu yeye. Heshima iko wapi hapo? Ana khairu minhu, mimi bora zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo mimi bora zaidi ndo nipewe heshima, sio mimi nimpe yeye heshima. Na vigezo vya ubora wake kaviona hapa. Khalaqtani min narin, mimi umeniumba kwa moto. Wa khalaqtahu min tin, huyu umemuumba kwa dongo. Yeye akaona moto mtukufu zaidi kuliko udongo. Qala, Allah akamwambia, fahbit minha, basi ondoka kwenye eneo hili. Eneo hili hawakai viumbe wahuni waasi kama wewe. Fa innaka rajim, wewe una laana ya Allah. Fahbit minha, ondoka, teremka kutoka kwenye eneo hili. Fama yakunu laka an tatakabbara fiha, kwenye eneo hili hupaswi kuwa na kibri. Kwenye eneo hili wanaoishi kwenye eneo hili hawapaswi kuwa na tabia ya kibri. Fama yakunu laka, hupaswi, si haki yako, hustahiki, an tatakabbara fiha, kuwa na tabia ya kibri kwenye eneo hili. Eneo hili wanakaa viumbe wenye adabu zao, watiifu, agizo linatoka wanatekeleza. Fakhruj, kwa hivyo toka mara moja. Innaka minasaghirin, wewe ni katika waliodogoshwa. Kama ulikuwa unaheshimiwa, heshima yako imeshuka kuanzia sasa. Qala, akasema Iblis, anzirni ila yaumi yubathun, nipe muda mrefu niishi mpaka siku watakayofufuliwa. Alikuwa ana elimu ya kutosha, anajua mwenendo mzima wa ulimwengu. Dunia ni ya muda, itatoweka, kuna siku ya kufufuliwa, alafu kuna malipo. Yote alikuwa anayajua Ibilisi. Kwa hiyo kwa sababu ya laana, kuambiwa eneo hili toka, nimekukasirikia, sina radhi na wewe, akaomba, qala anzirni ila yaumi yubathun, kasema naomba unipe muda niwepo niendelee kuishi mpaka siku ambayo binadamu watafufuliwa. Qala innaka minal munzarin, Allah akamwambia umepata, utapewa muda wa kutosha. Qala, akasema Ibilisi, sababu ya kuomba kwake muda na kupewa huo muda, sasa ndo akatoa sababu kwa nini kaomba muda. Qala, akasema fabima aghwaitani, kwa sababu mimi ushanihukumu kupotoka, ushanihukumu ubaya. La aqudanna lahum sirataka almustaqim, hawa uliowatukuza unaolazimisha mimi niwape heshima, ninaenda kuwakalia katikati ya njia yako iliyonyooka. Hawawezi kufikia ufaulu uliowapangia hawa, yaani wao wawe na raha, mimi niadhibike, na kwenda kublock njia yako iliyonyooka. Thumma, kesha, la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Nikifika huko na anajua huko alikoambiwa ashuke aende akaishi, ndiko ambako na hawa watakwenda kuishi. Kwa hiyo kaahidi Kama hawa ndo wametukuzwa kuliko mimi, nitakwenda kukuonyesha kwamba hawana utukufu mbele yangu. Thumma la atiyannahum, nitawaendea, min baini aidihim, mbele yao, wa min khalfihim, na nyuma yao. Uko wanakoelekea kwenye njia iliyonyooka, mbele watanikuta mimi nipo nimesimama. Wakiona udhia kuniona, wakigeuka nyuma kutafuta usawa, nyuma yao nitakuwa nipo, watanikuta tu. Wakisema waelekee upande wa kulia, kuliani nitakuwa nipo. Wakielekea kushoto, kushoto nipo. Yani ninaenda kuwazunguka, hawatoboi. Si umewatukuza hawa kuliko mimi? Nitakuthibitishia hawana utukufu hawa, naenda kuwapotosha wote. Wala tajidu aktharahum shakirin, hutowakuta wenye shukurani miongoni mwao walio wengi. Walio wengi watakuwa hawakushukuru. Wachache utakaowalinda mwenyewe watanishinda, lakini nitajizolea wengi tu. Nitakuthibitishia hawa hawana utukufu mbele yangu. Huu ni mtihani mkubwa Allah ametusomea baina ya Adam baba yetu na Iblis alaihi laanatullahi. Kwa hiyo tukiondokea kwenye aya ya 10 hapo, Allah anasema walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum, kwa hakika tulikuumbeni nyinyi wanadamu, kisha tukakupeni sura mkawa hivyo mnavyojiona. Thumma qulna lilmalaikati, halafu tukawaagiza malaika, usjudu li Adam, kwambia mpeni sijida Adam. Tulisoma habari hii kwa urefu kuanzia aya ya 30 sura ya pili, Suratul Baqara. Kama huwa tunatalii talii, turudie huko tutakuta jinsi ilivyokuwa. Kihistoria wanatuambia wanawachuoni, Allah aliumba ulimwengu, mbingu na alivyotaka kuviweka mbinguni, akaumba na ardhi na alivyotaka kuviweka hapa ardhini, na vinginevyo baina ya mbingu na ardhi. Vingine tunavijua japokuwa kithiori, theoretically, na vingine hatuvijui, hata theory yake hatuna, lakini vipo. Ardhini wakawekwa majini kuwa ndio makhalifa. Majini waliumbwa kabla yetu, hata huyo Ibilisi ni katika kizazi cha hao majini. Lakini kwa sababu ya tabia zao mbaya walifanya ufisadi sana majini katika hii ardhi ambayo wao wakati huo ndo walikuwa makhalifa wa ardhini. Kwa sababu ya uharibifu mkubwa waliofanya, Allah akawaangamiza wote. Katika kizazi hicho aliyebakia ndo huyu Ibilisi. Hadithi yake ni ndefu, imesimuliwa katika vitabu mbalimbali, lakini ala kulli hali aliondoka katika ardhi hii na akenda akaishi huko mbinguni. Ndo sababu ya kuwekwa na malaika kwa muda mrefu. Maisha yake yalikuwa ni kama maisha ya malaika. Malaika hawali, hawanywi, hawana jinsia kama wako madume na majike. Wao kazi yao ni ibada tu, na huwa hawazaliwi malaika. Allah huumba tu, kila mmoja akiumbwa kisha kuwa tayari anapewa majukumu yake. Lakini jini huyu Iblis aliishi kwenye ulimwengu huo, akawa anayafanya wanayoyafanya malaika katika masala ya ibadati. Alikuwa ni mtaabadi mzuri, lakini tabia ya kimaumbile tunajua masala ya urithi, heredity kibiolojia. Ana element za urithi kutoka kwa wazazi wake. Kuna siri zilikuwa zimefichikana kwenye nafsi yake, hata malaika hawazijui, lakini Allah aliyemuumba anazijua. Hizi tabia za kibri, ujuba, sum'a, riyaa, alikuwa anajivuna sana, pamoja na kwamba anafanya ibada ipasavyo, lakini moyo wake ulikuwa mbaya.
Vitu vilivyoko moyoni hana wa kumthibitishia au kumdhihirishia. Yeye alikuwa anafanya ibada zake, lakini alivyokuwa anajivuna Ibilisi, mentality aliyokuwa nayo, alikuwa anaona kama Allah ni mfalme, basi mimi kwa hadhi yangu na cheo changu nitakuwa kama ndo waziri wake mkuu, kwa cheo baada ya Allah nitakuwa mimi hapa, alivyokuwa anajiona. Lakini kwa sababu hana wa kumpa hiyo siri yake, ikabaki kuwa ni siri, malaika pia hawaijui, wanamuona anafanya ibada zake vizuri tu. Allah anayajua mengi ya ghaibu. Alipotaka kufichua ya kuyafichua, ndo akawaambia malaika wote mbinguni, kama ilivyo katika sura ya 15 Suratul Hijri, Allah amesema walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnuni, kwa hakika nimewaumba wanadamu kutokana na udongo uliokauka, kutokana na tope zilizovunda. Waljanna khalaqnahu min qablu, na majini niliwaumba kabla ya wanadamu. Kwa hiyo majini waliumbwa mwanzo, walipofanyika destruction ndo wakatoweka. Min nari samumi, majini niliwaumba kutokana na fire flame, moto ule wa kuwaka. Wa idh qala rabbuka lilmalaika, kumbuka ewe Mtume, Mola wako alipowaambia malaika, inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun, mimi nimeamua kuumba kiumbe mwingine mpya, mwanadamu, na nitamuumba kutokana na udongo huu unaotokana na tope zilizovunda. Inasemekana umbile la baba yetu Adam linatokana na udongo ambao ulikuja kuchukuliwa kwenye ardhi hii. Lugha ya huo udongo kwenye Qur'ani imezungumzwa kwa majina tofauti tofauti, kama hiyo hamai, salsali, tini, turab. Ni aina za udongo unaokuwa kwenye hali tofauti tofauti. Turabu unakuwa udongo mkavu, alafu tini inakuwa ni udongo maji uliotiwa maji kwa kama tope. Hamai ni ule udongo wa maji ambao umekaa mahala siku nyingi mpaka ukavunda, ukasikia hata na harufu yake imetaghayar. Salsal unakuwa umekauka baada ya kuvunda. Yani ni stage tofauti tofauti, huo udongo ulipita hatua baada ya hatua, mpaka tena alipotaka mwenyewe Allah, hatua ya mwisho ndo udongo huo ukaambiwa kun Adama fakana, kuwa kiumbe Adam, akawa baba yetu Adam. Yeye hakuzaliwa na mama wala hana sababu ya baba, kaumbwa hivi hivi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kaumbwa mtu mzima tayari na akili yake na kila kitu. Kutokana na yeye ndo akaumbwa mkewe. Kutokana na hao wawili ndo pakaanza sasa reproduction, wakazaliana wakazaliana wakazaliana, mpaka na sisi ndo tumezaliwa tupo na sisi tunazaa na tunawazaa watazaa, mpaka ifike siku aliyotaka Allah ya Kiyama. Kwa hiyo lugha aliyoitumia hapa, nimewaumba wanadamu kwa dongo. Initially ilikuwa ni udongo kweli, ukaumbwa huyo Adam, wengine wote wakatokana na huyu wa kwanza, kama anavyosema ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin, enyi wanadamu, enyi watu, mcheni Mola wenu ambaye nyote nyinyi amekuumbeni kutokana na mtu mmoja. Kwa hiyo sote ni descendants ya Adam alayhi salam. Kwa hiyo nimewaumba wanadamu kutokana na udongo uliovunda, na malaika wakaambiwa, mimi ninaumba mwanadamu kutokana na udongo uliokauka baada ya tope zilizovunda.
Fa idha sawaituhu, nikishamkamilisha akawa kiumbe hai, wa nafakhtu fihi min ruhi, nikapulizia kwenye mtu huyo au kiumbe huyo roho yangu, atakuwa ni kiumbe hai. Faqau lahu sajidin, nyote nataka mumpe heshima. Sababu ya kupewa heshima ndo tumeisoma kwenye Suratul Baqara. Walifanyiwa mtihani malaika na Adam, malaika wakafeli mtihani huo, Adam akafaulu. Kwa sababu Adam kafaulu huo mtihani, malaika akamwambia basi huyu msomi juu yenu, anayajua ambayo nyinyi hamuyajui, mpeni heshima. Na tulisema hapa kwa urefu sana, kasema hii iko physically inatokea. Mnaweza kuwa katika mazingira ya kazi, wewe ushafanya kazi ofisini miaka kadhaa mpaka ushakuwa mtu mzima, unaelekea katika umri wa kustafu, lakini akaja dogo tu mmoja katoka kusoma Ulaya, mkaambiwa bosi wenu. Wazee wa miaka 40, 50, mnakuja kuongozwa na mtu kijana mwenye umri wa miaka 28, 30. Alafu mnakasirika, inakuwaje awe huyu? Asiwe huyu vipi? Huyu anayoyafahamu nyinyi hamyafahamu, uwezo wake kwenye eneo hili huyu mkubwa. Kwa hiyo na Adam kafanyiwa mtihani, malaika wakashindwa suluhisho la mtihani huo, Adam ndo kapasi. Akawa Adam ni kama Twitter, anawapa tuition malaika. Kwenye huo mtihani malaika waliambiwa, niambieni majina tu ya hivi vitu, wakashindwa kujua majina ya vitu. Adam kawaambia majina na matumizi ya hivyo vitu, hichi ni kitu fulani, kazi yake hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo elimu ya mambo walioulizwa malaika, Adamu alikuwa ni mweledi zaidi. Malaika hawakuwa na weledi kwenye elimu hiyo, ndo wakaambiwa basi mpeni heshima. Wakatoa heshima, sema tumekubali. Illa iblisa lam yakun minas sajidin, isipokuwa Ibilisi tu yeye mmoja kagoma. Unaweza ukajiuliza, kwani Ibilisi alikuwa malaika? Hapana, Ibilisi kana minal jinni, alikuwa ni katika majini. Fafasaka an amri rabbihi, lakini yeye kosa lake kaasi, kapinga tu amri ya Mola wake. Allah katoa agizo kwenye audience waliokuwepo. Sasa kwa sababu majority ni malaika, ndo akaambiwa enyi malaika fanyeni hivi. Lakini amri ile na yeye ilikuwa inamuhusu, na kuonyesha amri inamuhusu. Allah hakumchukulia hatua baada ya kugoma kwake tu, kamuuliza maswali, na kila kinapozungumzwa kisa hichi Allah anasema alimuuliza, kilichokuzuia wewe kutekeleza agizo langu kipi? Na kila alipoulizwa akatoa jawabu za shombo za ufedhuli, kuonyesha kukosea kwake si kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi, kajipanga haswa, hilo mie sifanyi. Kwa alipoulizwa, ya Iblis malaka lam takum minasajidin, wewe una nini, mbona hukuwa miongoni mwa waliotekeleza agizo? Akasema, lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsalin min hamain masnun, mimi huwezi kunisujudisha kiumbe uliomuumba kwa dongo lililovunda, sio mimi. Ni majibu ya kijeuri jeuri. Kama alikuwa anaogopa na kisha kusudia kuasi, basi angalau angesema uongo kwa kujitetea. Akasema, mimi nilifikiri umewaagiza malaika, mie siye. Ndiyo eh? Wewe umesema una agizo lako unaambia malaika, mie sio malaika. Halafu tukaona angeambiwa nini, lakini kajibu makavu live, kwa sababu mimi hunisujudishi kiumbe uliyemuumba kwa dongo, kwa tope, kwa mchanga, kwa hivi. Kwa hiyo Allah ndo akaona hili kosa kumbe kalifanya kwa makusudi, ndo akamuamulia aliyomuamulia ya kumlaani. Kwa hiyo Iblisi ni maluni. Hapa kwenye sura hii anasema hivi Allah, walaqad khalaqnakum, kwa hakika nilikuumbeni. Yani alipoumbwa baba yetu, yeye ndo chanzo cha sisi sote, Adam. Thumma sawwarnakum, alafu nikakupeni sura.
Maamuzi ya kuumbwa kiumbe Allah alishakuwa nayo zamani, na ndo maana akawaambia malaika, inni khaliqun, mimi ni mwenye kuumba, basharan, mtu, ninaumba mtu. Yani hilo swala yeye keshaliamua liko katika utaratibu tayari, lakini malaika hawajamjua yukoje, atakuwa vipi. Sasa alipopewa sura, na kama walivyoambiwa, fa idha sawaituhu, nikishamkamilisha, wanafakhtu fihi min ruhi, kwenye ukamilifu wa umbo la kiumbe huyo nikiipulizia roho inayotokana nami, atakuwa ni kiumbe hai. Mkimuona huyo kiumbe hai na maajabu yake, uwezo wake, mtauona tu uwezo wake. Faqau lahu sajidin, nyote mpeni heshima. Sijida hiyo ni sijida ya kumheshimu, kama saluti vile. Ndo utaratibu wa adabu za watu wa zamani, wakisalimiana wana kneel down. Kwa malaika waliambiwa wafanye hivyo. Yaani maana yake khalaqna abakum Adama, nyinyi baba yenu Adam tulimuumba. Tinan, alikuwa ni dongo tu. Tulimuumba baba yenu alikuwa ni dongo tu. Ghaira musawwarin, dongo lilikuwa limewekwa hapo miaka mingi, halina sura yoyote. Hata wao hawakuwa wakajua hili limewekwa kwa kazi gani, linamaanisha nini, litakuwa nini. Liliwekwa huko mbinguni dongo kwa muda mrefu. Thumma sawarnahu, aliyeliweka alikuwa anajua hili analifanya nini, tayari ashahukumu kuumba hapo kiumbe. Thumma sawarnahu, halafu ndo tukampa sura, tukalireshape lile dongo likawa katika shakli fulani hivi. Abda, sura hiyo ni ya kiumbe ambaye ni design mpya, hafanani na viumbe wengine wote waliotangulia kuumbwa kabla yake. Abda'u taswiri, sura aliyopewa mwanadamu ni sura ngeni mpya. Sisi hatufanani na viumbe wengine, si malaika, si majini, wala si wanyama. Tumepewa shepu yetu tofauti na hao viumbe waliotangulia kuumbwa. Na mwenyewe aliyetuumba akasema, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimi, mwanadamu ndo kiumbe niliyemuumba katika muonekano mzuri zaidi kuliko viumbe wote niliotangulia kuumba. Sisi ni wazuri. Wa ahsani taqwimin, tumemuumba mwanadamu katika muonekano mzuri. Wa innama dhukira bilafdhi aljam'i, kauli statement hii, sentence hii imetajwa kwa lugha ya jamu, khalaqnakum. Nimefahamu hivyo eh? Allah anatuambia nimekuumbeni, lakini wakati huo aliumbwa mmoja tu. Inakuja kwa jamu kwa nini? Ta'dhima lahu li'annahu abul bashar. Huyo mmoja aliyeumbwa ni wengi, kwa sababu yeye kutokana na yeye ndo pakapatikana nasli yote ya wanadamu. Yeye ndo baba wa binadamu wote. Kwa hiyo na sisi kwa sababu tunatokana na yeye, Allah akatuambia nimekuumbeni kutokana na nafsi moja. Kwa hiyo sote, ingawaje si hatukuumbwa hivi hivi kamili kamili, tulianza manii, yakageuka damu, yakageuka nyama, yakageuka mfupa, mfupa ukavalishwa nyama, nyama ndo ikawa reshaped tumboni kwa mama kizani, alafu kiumbe chenyewe hapo kilikuwa kiduchu, kikaja duniani kiduchu, kikapita kwenye growth process mpaka akafikia mtu kimo alichopaswa kuwa, hapa ndo basi, ndo kaishia hivi. Lakini aliyeumbwa mwanzo kwa huo udongo ni baba yetu Adam alayhi salam. Sisi tukaingizwa humo kwa ajili ya kuonyesha taadhima ya huyo kiumbe wa kwanza ambaye sisi sote tunatokana na yeye, kama yeye ndo baba yetu. Khalaqnakum thumma sawwarnakum, nilikuumbeni halafu nikakupeni shape, sura. Kwa hiyo sote tumetoka sura ya baba yetu. Kichwa ndo muundo wa kichwa ule ule, yanamokaa macho ndo mle mle, pua inakaa pale pale, mashavu mawili vile vile, mdomo vile vile.
Lakini kila mtu anakuwa na sura yake. Ukimuona tu kwamba Juma yule tofauti na mwingine, lakini shape tumeumbwa sawa sawa. Thumma qulna lilmalaika, halafu tukawaagiza malaika baada ya kumkamilisha kuumba, kumpa sura na roho akawa kiumbe hai. Qulna lilmalaikati isjudu li Adam, tuliwaambia malaika msujudieni Adam. Yani thumma amarna almalaikata bisujudi li Adama, kesha tuliwaamrisha malaika wamsujudie Adam takriman lahu wa lidhurriyatihi. Malaika waliambiwa wampe heshima kwa ajili ya takrima ya Allah, amemkirimu kiumbe huyu, na takrima hiyo imeshuka mpaka kwa viumbe wake. Binadamu anapokuwa mtiifu, anamfahamu muumba wake, anaweza akawa daraja yake ni kubwa mpaka akawapita baadhi ya malaika anapokuwa anaishi kwenye taa ya Mola wake. Lakini akaishi kinyume na hivyo, anakuwa ni mpuuzi aliyepoteza thamani kuliko wale ambao hawana thamani chini yake. Yeye huwapita wale wasio thamani akenda chini. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin thumma radadnahu asfala safilin. Mwanadamu tumemwandaa vizuri katika umbo lake, tumemuumba katika umbo bora zaidi, lakini mwenyewe binadamu hutengeneza mazingira ili tumrejeshe hadhi na heshima yake, ashuke chini kuliko wale tuliowaweka chini yake. We binadamu hufanani na mnyama, lakini ukikosa kumfahamu muumba wako, basi wewe yule mnyama atakuwa na afadhali kuliko wewe. Haya, naambiwa nimekosea, nimerukiza, nimesoma aya ya 11, ya 10 sijaisoma sahihi kweli. Hiyo ninayosoma ni aya ya 11. Walaqad makkannakum fil ardi, hiyo ndo aya ya 10. Ja'alna lakum ayuha nasu fil ardi makanan wa qarara, enyi watu nimekujalieni, nimejalia kwa ajili yenu kwenye hiyo ardhi kuwa ni mahala panaposapoti maisha yenu na ni mahala ambapo mtakaa kwa muda. Ja'alna lakum, nimejalia kwa ajili yenu viumbe wangu, nimefanya maandalizi hapo kwenye ardhi. Ayuha nasu, enyi watu, fil ardi, nimejalia kwenye hiyo ardhi makanan, ni nafasi ambayo inasapoti maisha. Nje ya ardhi huwezi kuishi. Wa qarara, alafu hapa ni mahala ambapo pana maisha ya muda, mnapata qarara, muda ukisha ndo unaondoka. Qala al-Baidawi, amesema mwanawachuoni Baidawi, maana ya maneno hayo, makannakum min maskaniha, maana ya neno makannakum, nimekumakinisheni, nimejalia hiyo ardhi iwe ni makan, mahala kwenu, maskani, mahala ambapo mnaishi. Wazaraiha, ni mahala ambapo hayo maisha yenu yanategemea chakula, chakula chenu kitatoka hapo hapo kwenye hiyo ardhi. Tunalima, tunavuna, tunapata chakula. Watasarufi fiha, na kwenye ardhi ndipo mahala ambapo nyinyi mtafanya matumizi ya hizo neema zilizowekwa ardhini. Mnajenga majumba, mnajenga viwanda, mnafanya hivi, hizo ndo tasarufu. Na kwa sababu ya nafasi yenu nyinyi mmeitwa makhalifa, ndo mmesahilishiwa kufanya hizo kazi zenu juu ya ardhi. Wanyama hawana hivyo vitu mlivyopewa nyinyi, lakini dogo tu ambalo kwetu linakuwa kubwa, tunakatisha mahusiano na yule aliyetuweka. Kama tumeitwa makhalifa, tunapaswa tufuate maelekezo ya bosi wetu Allahu aliyetuumba, akatuleta kwa lengo.
Ukikatisha mahusiano na muumba wako, huishi maisha ya ibada, wewe unakuwa ni kiumbe mbaya sana katika ardhi hii, kama alivyosema Allah, ulaika hum sharrul bariya innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Kwa nini? Ulaika hum sharrul bariya. Katika viumbe wote waliowekwa ardhini hapa, viumbe wabaya zaidi ni binadamu makafiri. Kama kuna viumbe wabaya wakorofi kwenye ardhi, basi viumbe wabaya zaidi ni binadamu makafiri, binadamu ambao mahusiano yao na muumba wao mabovu. Na kama kuna viumbe wazuri zaidi juu ya ardhi ni binadamu watiifu ambao mahusiano yao na muumba wao yako active. Ulaika hum khairul bariya. Kwa hiyo nimekufanyieni makazi katika hiyo ardhi na nikaweka nyenzo mbalimbali za kusapoti maisha yenu ya muda hapo. Kila mahitajio ya uhai wa viumbe hai yameandaliwa kwenye ardhi hii. Hiyo ndo maana yake. Waja'alna lakum fiha ma'aisha, waja'alna lakum, na nimejaalia kwa ajili yenu, fiha, kwenye hiyo ardhi, maaisha, nyenzo mbalimbali za kusupport maisha, chakula, maji na mambo mengine, dawa. Tunatengeneza dawa kutokana na vitu vinavyotokana na ardhi hiyo hiyo. Yani ja'alna lakum ma ta'ishuna bihi, nimejalia kwa ajili yenu nyenzo ambazo kwazo ndo mtaishi, nimekuwekeni hapo hapo kwenye ardhi. Watahyauna, vitu ambavyo vinakufanyeni muwe hai, nimekuwekeni hapo hapo kwenye ardhi. Mina taami au mina almataimi, nimekuwekeni aina mbalimbali za vyakula, walmasharibi, namna mbalimbali za vinywaji, wasairi ma takunu bihi alhaya, na mambo mbalimbali ambayo kwayo ndo yanaweza maisha yenu kuwa. Nyinyi na vitu vinavyosapoti maisha yenu nimeweka hapo hapo juu ya ardhi. Qalilan ma tashkurun, lakini wachache munaoshukuru. Au hata hao wanaoshukuru, qalilan ma tashkurun, maana nyingine shukurani yenu ni ndogo sana. Ni kwa kiwango kidogo sana munashukuru, kumshukuru huyo ambaye kawaneemesha kwa neema mbalimbali. Kwenda yule anayeneemeshwa sana ndo akawa kafiri wao, mshirikina mkubwa, mkosefu wa nidhamu, hafanyi ibada, pamoja na kuneemeshwa sana, haoni kuwa kaneemeshwa. Kaumbwa alikuwa mdogo, kakuzwa, kalelewa, kapewa nguvu, kaongezewa elimu, kawa hivi, hamtambui alomfanyia yote hayo. Labda anaweza akasema nimepata kwa ujanja wangu mwenyewe, kama alivyosema Karun, innama utituhu ala ilmin indi, msinione nina mali, mali nimeipata kwa sababu ya elimu yangu bwana, mimi mjanja, najua kutafuta. Anasahau kaja duniani hana akili, hana nguvu, hana chochote, hamtambui aliyemleta, aliyemhudumia au anaendelea kumhudumia, hamtambui. Qalilan ma tashkurun, yani maana yake wa maa hadha alfadli, pamoja na fadhila hizi nilizowafadhilisha kwazo, wal inami, na uneemeshaji wangu ambao nimekuneemesheni kwa neema mbalimbali. Qalilan minkum man yashkuru rabbahu, ni wachache miongoni mwenu wanaomshukuru muumba wao. Kaqaulihi taala, maneno haya ni sawa sawa na maneno yake Allah anavyosema, wa qalilun min ibadi yashkur, wachache mno katika waja wangu ndio wanaolipa shukurani, wachache sana ndio wanaoshukuru. Wako wengine mpaka Allah amewasifu kwenye Qur'ani akisema, innahu kana abdan shakura, huyu mja wangu huyu alikuwa ni mwenye shukurani sana, akanishukuru. Kwa hiyo wenye kushukuru wachache mno, wengine tupo tupo tu, kila tunavyoneemeshwa tunajiona si wenyewe ndo wajanja, tunajua kutafuta, tunajua kupanga, tuna akili. Mimi na akili bwana. Au mtu anamsifu mwingine, fulani jamaa ana akili kweli kweli yule, We huna. Shukurani kwa muumba zinakuwa ndogo, na wenye uwezo huo wa kushukuru pia ni wachache. Aya ifuatayo ndo hiyo, walaqad khalaqnakum, kwa hakika nimekuumbeni, thumma sawwarnakum, halafu nikakupeni sura, mkawa binadamu mnaonekanwa. Khalaqna abakum adama tinan, nimemuumba baba yenu Adam akiwa ni dongo tu, ghaira musawwarin, halina sura yoyote, halina shepu yoyote, dongo tu limekusanywa, likatiwa maji likawa tope, tope zikakaa mpaka zikavunda, likakaa tope lililovunda mpaka likakauka, likawa sasa linagongwa kama kaure, linatoa sauti ndendende kwa ukavu. Thumma sawwarnakum, halafu ndo tukakufanyeni sura, tukakupeni shape. Dongo hilo likawa reshape, likawekwa katika muonekano fulani. Abda'u suratin au abda'u taswirin wa ahsanu taqwimin, tumemuumba kiumbe kutokana na dongo hilo kwa shepu mpya, haijapata kuonekana kwenye viumbe waliotangulia kuumbwa, na tukampa sura iliyokuwa nzuri kuliko waliotangulia kuumbwa kabla yake. Ukimuona kiumbe huyu tofauti na wengine. Ng'ombe anatembea kwa miguu minne, wewe umeumbwa na miguu miwili tu. Wengine wana miguu minane kama buibui na wengineo, wewe una miwili tu. Jongoo ana miguu mingapi? Mingi tu. Naona nyoka yeye kanyimwa, hata mguu hana, anatembea tu kwa uwezo wa Allah, kwa tumbo lake, na akipata maeneo anakimbia kweli kweli. Ndio uwezo wa Allah muumba. Nyinyi kakuumbeni kwenye muonekano mzuri, mnapendeza. Wa innama dhukira bilafdhi ljam'i, imetajwa statement hii kwa lugha ya wingi, nimekuumbeni, ta'dhiman lahu liannahu abul bashar, kwa kumtukuza huyo aliyeumbwa mwanzo kwa dongo, kwa sababu yeye ndo baba wa binadamu wote. Thumma qulna lilmalaikati isjudu li Adam, halafu nikawaagiza malaika msujudieni Adam, mpeni heshima Adam. Yani thumma amarna almalaikata bisujudi li Adama, halafu nikawaamrisha malaika wamsujudie Adam takriman lahu wa lidhurriyatihi. Heshima hiyo waliotoa malaika kwa Adam ni kuonyesha ukarimu wa Allah kumkirimu kiumbe wake huyu na kizazi atakachokizaa ni kizazi kitukufu kinatokana na kiumbe mtukufu. Fasajadu, malaika walipopewa agizo toeni heshima, wakatoa heshima, ila Iblisa, isipokuwa Iblisi, lam yakun minasajidin, Iblisi hakuwa miongoni mwa wenye kusujudi, kagoma, kabaki kama alivyo. Yani sajada almalaikatu kulluhum ajmauna illa iblisa mtanaa minasujudi, malaika wote waliokuwepo hapo wakati huo walitekeleza agizo hilo la Mola wao, wakasujudi sijida ya kuonyesha heshima, kumheshimu Adam. Ila Iblisi alikuwepo, yeye kagoma peke yake, kajizuia na kutekeleza agizo hilo, takabburan wa inada, kakataa kwa sababu ya kibri tu na kufanya inda, kajionyesha kuwa yeye tofauti na viumbe wengine watiifu kwa Allah, yeye kaonyesha uasi. Kwa mara ya kwanza malaika wanashuhudia kiumbe kumgomea muumba wake Iblisi. Walistithnau munqati'un li'annahu istithnau min ghairi aljinsi. Hapa kuna istithnai kama ile tunaambiwa illa alladhina amanu wa amilu salihati. Binadamu wameambiwa innal insana lafi khusrin, wanadamu wallahi wamo hasarani. Illa alladhina amanu, hii illa ndo inaitwa adatul istithnai. Sasa na hapa kuna illa iblisa, illa iblisa, sini kwenye iblisa imeishia na fatha, hakusema illa iblisu. Sajada almalaikatu illa iblisu, ingekuwa illa iblisu basi iblisi naye angekuwa ni malaika. Mefahamiana? Lakini iblisi sio malaika. Qur'ani yenyewe inasema kana minal jinni Kwenye Suratul Kahfi. Huyu Ibilisi yeye si malaika, asili yake yeye ni kutokana na majini, na majini wameumbwa kwa moto, lakini yeye amri ilikuwa inamhusu kwa sababu alikuwepo wakati huo na waliagizwa waliopo pale kwenye hadhira ile. Istithnau munqati'u, nasema hii istithnai imekatwa, imefupishwa mahala pamoja kwa huyo Ibilisi. Min ghairi aljinsi, haikutajwa jinsi kwamba malaika wote walisujudi isipokuwa malaika mmoja, haikumaanisha hivyo. Agizo lilitolewa kwenye audience, kwenye hadhira. Kwa hiyo waliokuwepo hapo hadhirin, agizo lilikuwa linawahusu. Kwa hiyo mmoja katika waliokuwepo yeye ndo kagoma, huyo mmoja ndo anayeainishwa. Waqad taqaddama qaula al-Hasani al-Basri, tumelizungumzia hili, anasema shekhe, tumetangulia kusema kwenye kauli ya Hasan al-Basri, lam yakun iblisu min almalaikati, Iblisi yeye si katika malaika. Lam yakun iblisu min almalaikati, Iblisi yeye si miongoni mwa malaika, huyo sio malaika. Tarfata ainin, hajawahi kuwa malaika hata kwa muda wa kupepesa jicho. Huyo tangu mwanzo yeye ni jini, lakini agizo lilikuwa linamhusu na hakulitekeleza. Na kaulizwa kwa nini hukutekeleza, akatoa maneno ya ufedhuli. Qala, kasema Allah subhanahu wa ta'ala kumuuliza Iblisi, ma manaka alla tasjuda idh amartuk, kuonyesha kwamba amri ilikuwa inamuhusu. Allah akamuuliza ma manaka, kipi kimekuzuia, alla tasjuda, usisujudu, idh amartuka, wakati nimekuamrisha. Amri na wewe inakuhusu, kwa nini wewe umegoma? Qala ta'ala li Iblis, Allah mtukufu alimwambia Iblis, ayu shay'in mana'aka, kitu gani kilichokuzuia, an tadaa sujuda li Adam, kutekeleza sijda ya heshima kwa Adam, kikwazo nini? Walistifhamu litaqri'i watawbih, Allah anauliza swali, sababu ya kugoma huyu kiumbe wake anaijua, lakini anataka kudhihirisha kwenye hadhira hiyo kifichuke kile ambacho Allah alikuwa anakijua, lakini viumbe wake hawakijui. Hawajawahi malaika kushuhudia kiumbe anagoma mbele ya muumba wake hata siku moja. Hawana malaika tabia hiyo. Kwa mara ya kwanza wamekuja kuona kioja hicho kwa kiumbe huyu. Huyu anajibishana na nani, lakini anajielewa. Kwa hiyo Allah alitaka kidhihiri ambacho yeye anakijua, ila viumbe wake hata hao malaika walikuwa hawakijui. Qala, akasema Ibilisi baada ya kuulizwa, ana khairun minhu, kwa nini hukusujudi wakati nimekuamrisha? Sababu yake asema ana khairun minhu, mie bora kuliko huyu. Hii hata na sisi tunayo, sio Ibilisi tu, hata na sisi tunayo. Kwa nini hukuridhika na maamuzi ya mkuu? Kateuliwa bosi mpya, wewe unampinga. Anasema hakustahiki ile nafasi, tunapaswa tukae sisi. Nyie nani na huyu nani? Umimi huo eh? Sisi ndo wenyewe, sisi akina fulani na ilani ndo wenyewe. Anakuja kupewa yule vipi bwana? Si mwenzetu, hatumuelewi. Kwa hiyo Ibilisi ndo aloanza tabia hizi za ubinafsi, umimi. Akasema ana khairun minhu, sababu nimegoma kutekeleza agizo kwa sababu mimi ni bora zaidi kuliko yeye. Sasa yeye aniheshimu mimi niliyokuwa bora zaidi, sio mimi nikamheshimu yeye ambaye sio bora. Qala Iblisu al-ainu, kajibu Iblisi aliyestahiki laana za Allah, ana afdalu min Adama, mimi ni bora zaidi kuliko Adam, wa ashrafu minhu, na mimi ni mtukufu zaidi kuliko yeye. Huu utukufu unajipa mwenyewe, yule ndo kashapewa huo utukufu, mpe heshima yake. Wewe unapangua matokeo.
Unabishana na nani? Huyu unaobishana naye hadhi yake kwako ikoje? Hakupaswa kabisa Iblisi kufanya hilo kosa. Kwa hiyo mimi ni bora kuliko yeye, mimi mtukufu kuliko yeye. Fakaifa yasjudu lfadilu lilmafdul, inakuwaje aliye na utukufu na ubora amsujudie yule aliyezidiwa ubora na utukufu? Umeona wapi wewe hiyo? Ibilisi yani ndo anazungumza na muumba wake hapa. Thumma dhakara lanata fi limtinai faqala, halafu huyu maluni katika kule kugoma kwake kutekeleza amri aliyopewa akajitetea kwa kuendelea kusema khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ubora wake kauona uko hapo, material iliyotumika kuumbiwa mimi ni moto, mimi nimeumbwa kwa moto. Wa khalaqtahu min tin, yeye umemuumba kwa tope tu, kwa dongo tu. Kwa kipimo chake na kigezo chake, moto ni bora zaidi, moto ni mtukufu zaidi, moto una thamani zaidi kuliko udongo. Kwa hiyo siwezi mimi niliyekuwa bora nikasujudie kile ambacho mimi ni bora zaidi kuliko yeye, nikasujudie nilichokizidi ubora, haiwezekani. Ana ashrafu minhu, mimi ni mtukufu zaidi kuliko yeye. Lisharafi ansiri ala insirahu, utukufu wa material ambayo ndiyo sosi ya kupatikanwa mimi ni mkubwa kuliko utukufu wa sosi ambayo ndiyo chanzo cha kupatikanwa yeye. Kwa hiyo mimi, yeye ndo alikuwa aniheshimu mimi, sio mimi ni muheshimu yeye. Sasa kama hapa uko jeshini, mwenzako ana mabanda, kaenda shule, ana digrii zake, alafu kapita kozi ya uofisa, analetwa pale kambini, unaambiwa umpe saluti, unasema mimi siwezi kufanya hicho, huyu dogo kaja juzi hapa, mie nipo for so long, alafu yeye ndo awe bosi wangu, sikubali mimi. Unafikiri unafanywa vipi hapo? Amri ya kamanda tu uigomee wewe askari. Mkubwa wako wa kazi anakupa agizo umgomee, unafikiri patatosha? Seuze kiumbe anapewa agizo na muumba wake, halafu analeta longolongo nyingi, anapanga matokeo, anapindua matokeo kwa anavyojua yeye mwenyewe. Anasema mimi nimeumbwa kwa kitu ashraf kuliko kitu alichoumbiwa yeye. Liannani, kwa sababu mimi makhluqun min narin, mimi nimeumbwa kutokana na moto. Wanaru ashrafu min atini, na moto ni mtukufu zaidi kuliko udongo. Walam yanzur almiskinu liamri man amarahu, kiumbe huyu maskini hata hakuangalia amri ya aliyemwamrisha, hata hakujua majibizano haya anajibizana na nani. We umeagizwa, angalia aliyekuagiza ni nani, tekeleza agizo kwa sababu ya ukubwa wa aliyekuagiza. Kwa mfano huo huo wa kijeshi, maofisa wale wanaoenda kozi ya uofisa jeshini wanaweza wakapewa masomo na askari wadogo tu waliowazidi cheo. Mawe ukienda kozi, kile cheo kinatoka kwanza, we unakuwa ni mwanafunzi tu pale. Anayekupa zoezi ni askari mdogo. Siku ukipewa cheo chako, walimu huwaoni, wakufunzi wote wanaondoka. Maana we sasa hivi pale utakuwa unaweza kutumia cheo chako ukamwadhibu bosi, mwalimu, ndio eh? Kwa hiyo ukipata cheo chako, cheo chako tu, na siku nyingine mkikutana kwenye maeneo hauwezi kumfanya chochote, kwa sababu yeye ndo alikuwa anakupa wewe mafunzo, anakukomaza upate kuvaa hicho cheo. Na mafunzo ya uaskari si kama mafunzo ya kukaa darasani, mnayafahamu ugumu wake. Kwa hiyo hakuangalia Iblisi mahala palipotoka agizo. Mwenyewe vigezo vyake vya ubora anavyo mfukoni, anatoa tu na kutumia. Hakuangalia kaamrishwa na nani bisujudi, kusujudi.
Wa huwa Allahu Taala, aliyemwamrisha ni Allah, ni Mola wake aliyemuumba, anayejibizana naye hivyo. Qala Ibn Kathiri, Ibn Kathiri amesema nadhara lainu ila asli al-insir, maluni huyu Iblisi kaangalia source ya umbo lake, mimi nimeumbwa kwa moto. Walam yanzur ila tashrifi wa ta'dhimi, hakuangalia vigezo vya kupewa mtu sharafu na ukubwa. Ndo haya haya ninayoyasema, msisahau kuzingatia. Usiseme mimi nimezaliwa mwanzo, mimi kazini nimekuja zamani, huyu kaja juzi. Hivi vigezo vyako wewe. Angalia, huyu kasoma. Idara yetu hapa inahitaji mtu wa fani fulani, huyu kasomea hiyo fani, wewe huna, hata kama umekuja miaka mingi. Mazingira yetu ya teknolojia sasa yanahitaji mtu wa aina hii, wewe elimu hii huna. Kwa hiyo ili tuvuke hapa tufike hatua tunayotaka, tunahitaji mtaalamu wa aina hii, ndo huyu kaletwa. Kweli wewe mkubwa wa umri, kweli wewe ni long service pale kazini, upo muda mrefu, kweli hichi na hichi na hichi, lakini angalia sasa vigezo na masharti. Umefahamiana? Wewe unaangalia tu mimi natokea wapi, kwetu mahala fulani, sie ni nani? Ah, sio hivyo. Kaangalia yeye sosi yake, kaumbwa kwa nini, hicho ndo akapimia. Hakuangalia suala la hadhi, heshima, uwezo, ujuzi. Wa huwa anna Allaha khalaqa Adama biyadihi, kigezo yule aliyempa agizo fanya hivi ndiye aliyemuumba huyo ambaye yeye anamdharau. Muumba ndo anajua siri ya alichokiumba. Muumba huyu huyu ndo aliyekuumba na wewe, kakuagiza jambo, una challenge naye vipi? Yule aliyemuumba huyu ndiye aliyekuumba wewe. Kakwambia huyu nimemtukuza zaidi, huyu ni latest release kuliko wewe. Sasa unabisha nini? Kwani sisi tunatengenezewa magari hapa, yawe ya Japani, ya China, ya Marekani. Unaambiwa hili toleo la mwaka 1990, lakini toleo la mwaka 2000 ni zuri zaidi kuliko hili la 90. Wewe utasema old is gold. Vipi wewe? Hii la kisasa zaidi, uwezo wake mkubwa, vitu vingi vimeongezwa humo, mna mambo ya kileo na hivi. Kwa hiyo Allah ndo aliyekuumba wewe huko zamani, hata kama umeumbwa kwa moto, lakini huyo huyo ndo kamuumba huyu sasa. Anasema huyu kamtukuza, ni mtukufu. Tena pamefanywa jaribio, mtihani kwenye hadhira yao wote, wamefeli wote, kafaulu huyu. Ndo likaja ilo agizo, basi mpeni heshima. Yeye anagoma tu bado, hakuangalia agizo linatoka kwa nani, huyu aliyotukuzwa katukuzwa na nani, vyote hivyo hakuangalia. Huwa anna Allah khalaqa Adama biyadihi, kigezo ni kwamba Allah ndiye alimuumba Adamu, yeye mwenyewe anajua alivyomwandaa. Wanafakha fihi min ruhihi, Allah yeye ndo aliyepulizia kwenye kidongo hili roho inayotokana na yeye. Wewe huijui thamani hata ya hiyo roho aliyopewa huyu. Wakasa, lakini akafanya qiyas Iblis. Wakasa, kafanya qiyas, yani kafananisha. Qisan fasidan, kafanya vipimo vigezo ambavyo sio sahihi. Fa akhtaa, na katika kugeza kwake kakosea. Faqabbaha Allahu fi qiyasihi, Allah amemkebehi kwenye kufananisha kwake, kafananisha wrongly. Allah amemkebehi katika kufanya kwake qiyas. Fi da'wahu anna nara ashrafa min at-tin, katika kusema moto ni ashrafu, mtukufu kuliko udongo. Hajui udongo ni very rich kuliko moto. Moto hauna chochote zaidi ya kuunguza na kuharibu tu, kuteketeza tu, lakini kwenye udongo hajui vilivyomo. Udongo una thamani kuliko moto, hakujua yeye hivyo. Naonyesha ujinga tu, ni hoja za kibubusa, hata elimu hana. Fa inna tina, kwa sababu udongo min shanihi, nature yake udongo, Arrazana walhilm, udongo kazi yake ni kufanya vinavyoishi vimee, una support life. Walhilm, halafu pia nature ya udongo ni upole. Udongo ni mtiifu, udongo ni wenye kunufaisha tu, haujui kukera. Yaani udongo kama ungelikuwa umepewa akili ya kufanya maamuzi, akiotesha kafiri hapo mgomee, akiotesha anainitambua mimi mkubalie. Kafiri angevuna kitu akipanda, unafikiri? Lakini udongo akipanda kafiri unakubali, akipanda Muislamu unakubali. Ukitupa mbegu ya bangi itaota, ukitupa mbegu ya mchicha inaota. Ndo kazi yake, haigomi. Lakini huyu ishara yake hii, mgomaji mgomaji huyu, naonyesha hamnazo. Kwa hiyo udongo una vitu ambavyo ni muhimu sana, vitukufu sana, una faida nyingi kuliko moto. Wanaru, na moto nature yake min sha'niha al-ihraku wataish, kazi ya moto ni kuunguza na kuteketeza au kuharibu vitu tu basi. Wakati udongo unahuisha ukaleta vitu neema kwenye uhai, moto kazi yake kuteketeza tu. Kwa hiyo construction na destruction ni vitu viwili tofauti. Imefahamika hivyo. Watinu, na udongo, mahalu nabati, ni mahala ambapo mimea inapata uhai. Udongo unaotesha. Wanumuwi, halafu udongo kazi yake kukuza. Wanasema mchicha unaanza mbuyu huwa unaanza kama mchicha, ndio eh? Wewe ukitupa kokwa ya ubuyu, ule mche unaotoka siku ya kwanza si unaufikicha tu kwa vidole, lakini kila ukipata umri ndo unanenepa sasa, unakuwa mkubwa na unaishi sana. Udongo unalea vilivyopo juu yake. Moto je, unalea? Moto unanufaisha? Hauna manufaa yoyote. Kwa hiyo tinu mahalu nabati wanumuwi wa ziyadati, kwenye udongo ni mahala pa kuota mimea, kukua mimea, kuzidisha vitu. Punje moja ya mpunga itakutolea zaidi ya punje 700 kwenye shuke hilo. Waliislah, alafu udongo kazi yake ni kutengeneza vilivyokuwa vinaharibika, vinafifia. Wannaru mahalu ladhabi, lakini moto ni mahala pa adhabu. Walihadha, na kwa sababu hiyo, khana iblisu insirihi faaurathahu lhalaka washaqaa wadamara, ameidhalilisha mwenyewe asili yake Ibilisi na akaipeleka kwenye maangamizi, akahukumiwa kuwa ni muovu na mahala pake ni pa adhabu milele. Qala Ibn Sirin, mwana wa chuoni Ibn Sirin kasema, awwalu man qasa iblisu, mtu wa mwanzo kuwa na hii taaluma ya kiasi ni Iblisi. Aliyefanya kiasi wa kwanza kabisa katika ulimwengu wetu huu ni Iblisi. Fa akhtaa, lakini kufanya kwake kiasi kakosea. Kiasi ni kufananisha vitu vili, hichi ni kama hichi kwa kigezo hichi na hichi na hichi na huku hivi. Kwa hiyo kiasi kafanya Iblisi, kachukua udongo na moto mwenyewe akasema moto bora zaidi kuliko udongo, lakini kakosea. Angekuwa na maarifa ya kina angejua thamani ya udongo ni kubwa kuliko moto. Kafanya kiasi na akakosea. Faman qasa dina, kwa hiyo mtu yeyote anayefanya kiasi kwenye dini, faman qasa dina bira'yihi, anayefanya kiasi kwenye mambo ya dini kwa rai ya kichwa chake, qaranahu Allahu maa Iblisi, Allah humfungamanisha na Iblisi. Huyu ni rafiki yake Iblisi. Kuna maneno alisema Saidina Ali karamallahu wajhaha yanayoonyesha uwajibu wa taa kwa Muislamu mu'min mahala popote. Saidina Ali alisema, lau kana dinu birra'i, ingelikuwa hii dini yetu inaendeshwa kwa rai, mtu anavyoona, lakana asfala alkhufi aula bilmashi min a'lahu. Mimi kwa rai yangu ningeona wakati wa kupaka kutia udhu, kupaka hofu kwa chini kwenye unyayo ni bora zaidi kuliko kupaka kwa juu. Hofu ni aina fulani ya kivazi, inavaliwa mguuni kama soksi, lakini inakuwa imara kuliko soksi na haipitishi maji ndani wala hewa. Mtu akivaa hiyo ndani ya masaa 24 yupo nyumbani, anaruhusiwa akitia udhu, si lazima aivue, anapaka juu yake tu. Sasa alahu ni juu ya mguu kama huku, sio unyayoni. Sasa Saidna Ali hikma yake anasema hivi, hii dini hutakiwi kutia ufundi wako, ufuate maelekezo, umeagizwa nini na dini ndo ufanye. Lakini kile ulichoagizwa na dini ukatumia akili yako ukasema mbona mie naona bora kufanya hivi kuliko hivi, unakosea. Ndo kama alivyokosea Iblisi. Kama ingelikuwa dini inaendeshwa kwa rai, mimi ningeona wakati wa kutia udhu ukiwa na hofu, ile hofu ioshe kwa chini, make chini ndo unakokanyagia, eti umekanyaga mavi ya ng'ombe, umekanyaga hivi mahala si pasafi. Lakini mimi nimemuona Mtume akitia udhu akiwa na hofu anapaka juu yake, juu ya mguu, sio chini. Kwa hiyo hii ndo sheria tunafata hivyo. Sasa ukajitia wewe ufundi wako, kwa nini tupake juu wakati huku chini ndo kuchafu? Unaambiwa dini haiendi kwa rai ya mtu, fata utaratibu vile ulivyofundishwa. Kuna hikma hivyo ulivyofundishwa na sio unavyoona wewe. Sasa ndo anasema hapa Ibn Sirin, mtu yeyote anayetumia mambo ya dini kwa rai yake, mimi naona iwe hivi, atakosea, na akikosea anafungamanishwa na Ibilisi, anakuwa ndo rafiki yake, kama Allah alivyosema, waman yashu an dhikri rahmani, mtu yeyote anayeishi duniani akajibaidisha na kumtaja au kumkumbuka Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Inawezekana Qur'ani imekupa agizo fanya hivi, wewe ukajitia ufundi wako ukasema kwa mazingira ya sasa bora nifanye hivi, ile Qur'ani ukaikiuka. Allah anasema ukifanya hivyo, mtu anayefanya hivyo, nuqayyid lahu shaitana, ninamfungamanisha na shaitani, namsajili huku, fahuwa lahu qarin, kwa hiyo shaitani atakuwa ndio mwenza wake, muambata wake. Siku zote wewe utakuwa unafata mawazo ya shaitani, na ndiyo yanayozungumzwa kwenye aya hizi. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapa. Narudia tena mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Walaqad makannakum fil ardi, kwa hakika nimefanya mahala penu bora pa kuishi katika hii ardhi. Hapa ndo mahala penye maisha kwenye ulimwengu wote kwa sasa, mahala penye maisha ni hapa tu. Makannakum, nimekuwekeni hapa, fil ardhi, katika ardhi. Wajaalna lakum, na nikaandaa kwa ajili yenu, fiha, kwenye hiyo ardhi, maisha, supporters za maisha yenu. Kila kinachosapoti maisha nimekiweka kwenye ardhi, sio mahala pengine. Ukenda kwenye Mars hupati kitu, ukenda kwenye Pluto hakuna kitu. Maisha na nyenzo zake zimewekwa kwenye ardhi hii, na nyinyi ndio mmewekwa hapa kwenye maisha. Qalila ma tashkurun, lakini wachache sana mnaoshukuru, au mnaoshukuru mnashukuru kidogo mno, shukurani yenu ndogo. Walaqad khalaqnakum, na kwa hakika nimekuumbeni. Thumma sawwarnakum, halafu nikawapa shape, sura, hivyo mlivyo. Thumma qulna lilmalaikati, halafu nikawaagiza malaika, usjudu li Adam, mpeni heshima Adam. Fasajadu illa iblisa, malaika wote walitii, kwa sababu malaika hawana tabia ya kibri wala kugoma, wote walisujudi illa iblisa, isipokuwa kuna kiumbe mmoja kwenye hadhira hiyo, Iblis, yeye aligoma. Lam yakun minasajidin, hakuwemo katika waliosujudi, kabakia yeye peke yake, hakutekeleza agizo hilo. Qala, Mola wake akamuuliza, ma manaka alla tasjuda idha amartuki, kipi kimekuzuia kusujudi wakati nimekuamrisha?
Ina maana amri inakuhusu na wewe, kwa nini hukutekeleza? Inategemewa anajibu nini. Qala, akasema ana khairun minhu, sikusujudi kwa huyu la kwa sababu mimi ni bora kuliko yeye. Ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Sababu ya ubora wake asema khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba kwa moto, wewe umemuumba kwa dongo. Kwa vigezo vyake kaona moto ni mtukufu zaidi kuliko udongo. Tunaishia hapo kwenye aya ya 12 kwa leo. Tutakuja kuendelea na aya ya 13 kwenye darsa inayofuata biidhnillahi taala. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.